Hiyo tena, irudie tena, Mathayo 28 na mstari wa 5 mpaka wa 6. Twende haraka, mtu wa Mungu.
Hata sabato ilipokwisha ikipambazuka,
Hata sabato ilipokwisha ikipambazuka, yes, Mariamu Magdalena, kina mama wakaenda kuangalia kaburi.
siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena walikwenda kutazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa,
Tetemeko kubwa lilitokea, yes, maana walikuwepo watu wa Mungu, malaika mahali pale waliolitoa lile jiwe,
sababu malaika wa Bwana alishuka kulilingisha lile jiwe na sura yake ilikuwa kama umeme,
kama umeme alionekana.
na mavazi yake meupe kama theluji.
Limbo sheketereba.
Na kwa kumwogopa wale walinzi, wakatetemeka wakawa kama wafu.
Haleluya. Wakawa kama wafu, maana miili yao ikafa ganzi.
Malaika akawajibu wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua mnamtafuta
Haleluya, haleluya, haleluya. Yupo hai, yupo hai, yupo hai, yupo hai. Mwana wa Mungu yupo hai, amefufuka. Yesu yupo hai katika jina la Yesu. Ndio miili yao ikawa kama vile watu wafu, imekufa ganzi, lakini malaika akawaambia yupo hai mwana wa Mungu, hayuko hapa, amefufuka. Huyu ndiye ambaye anamhubiri siku ya leo. Huyu ndiye aliyekukomboa. Huyu ndiye aliyefanyika kuwa sadaka ya kuteketezwa, ya kuangikwa msalabani, ili mimi na wewe tupate wokovu. Kuelewa na kushiriki katika tukio la kufufuka na kupaa kwa Yesu. Kuelewa na kushiriki katika tukio la kufufuka na kupaa kwa Yesu Kristo. Tunapaswa tuelewe kama Wakristo. Ukielewa tukio la kufufuka kwake, utashangilia kama mnavyofanya sasa hivi. Ukielewa ya kwamba alinifia msalabani na sasa yu hai, hautakaa kwenye kiti kama Boazi, utamshangilia Bwana, utarukaruka, maana yu hai, amefufuka. Yes! Ndio, amefufuka Yesu, amefufuka Bwana, amefufuka, yupo hai, mwana wa Mungu aliye hai. Remo sheke rabasika rimba babasaka rimba saka rabashira. Yesu alifufuka. Yesu ameshinda mauti. Yeye hayupo tena kuzimu. Alisema imekwisha pale msalabani, maana alikuja kwa kazi moja tu, kuja kutukomboa wanadamu. Maana alitupenda kwanza, alitupenda kwa upendo, akasema Mungu, nenda mwanangu wa pekee ukawafie wanadamu hawa ambao wanateswa na Ibilisi. Yesu akajitoa sadaka pamoja na maumivu, pamoja na mateso, pamoja na kupigwa, akafa msalabani Yesu. Pamoja na kufa akasema imekwisha. Yesu Kristo akaitoa roho yake akaenda kuzimu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, baada ya kutoka huko, leo tunashangilia amefufuka, amefufuka, amefufuka. Yu hai, mwana wa Mungu aliye hai, yu hai, yu hai, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Bwana, yu hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu ndiye mwana wa Mungu, huyu ndiye baba yetu, huyu ndiye mkombozi, huyu ndiye mfalme wa wafalme, ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Piga kigelegele kingi kwa Bwana. Yes, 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 yes. Ndio rimbambambarika riposhekera baba. Kitabu kinaeleza tukio hili la kufufuka na kupaa kwa Yesu kutoka kwa utazamo wa wanafunzi wake. Ni sehemu ya Injili tu Ambayo inaonyesha umuhimu wa imani katika kufufuka kwa Yesu. Wanafunzi wenyewe walikuwa wanaangalia ya kwamba tumepoteza mwalimu wetu, baba yetu, lakini ghafla baada ya kufufuka, kina Mariamu Magdalena hawa walioenda, kina mama wanaompenda Bwana waliamka asubuhi wakaenda kaburini, wakakutana na malaika amekaa pale, na alikuwa anaonekana kama vile mwali wa umeme. Akawaambia, mnamtafuta nani? Akawaambia, mnamtafuta nani? Haleluya! Kina mama kwa ujasiri pamoja na ule mwanga hawakushindwa kuongea. Sema tunamtafuta Yesu wa Nazareti, hapa alikokuwa amezikwa. Akawaambia malaika, hayupo hapa, angalieni jiwe limeondolewa. Yu hai, yu hai, Bwana wa Mungu aliye hai. Yes, ndio kina mama walienda pale, walienda kucheki. Haleluya! Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemu. Haleluya! Kwa bei ya mauti ya nimekuwa mtoto. Oh, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake. Tumekombolewa, tumekombolewa watu wa Mungu, tumekombolewa watu wa Mungu, tumekombolewa, tumekombolewa watoto, tumekombolewa wapendwa. Yesu ametukomboa, amemwaga damu yake msalabani. Yu hai mwana wa Mungu, ametukomboa. Haleluya, ametukomboa kwa bei ya mauti yake. Tupo huru. Shangilia huyo Yesu. Yes, tupo huru. Haleluya, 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 haleluya. Yesu amefufuka. Yesu ameshinda mauti na kuzimu. Kamba za mauti zimekatika, kamba za mauti zimekatika. Hakuna magonjwa, hakuna kunyanyaswa, hakuna tena utasa, maana ametukomboa. Tupo huru katika jina la Yesu Kristo. Rembo sheketa remba baba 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 reposekeraba. Tumekombolewa, tumekombolewa. Piga kelele ya ushindi, maana Bwana ametukomboa katika jina la Yesu. Haleluya. Remba baba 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 remba baba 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 rekanana baba remba baba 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 rembo sheketeleba remba baba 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 seka baba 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 rembo shekera.